Young Africans ikiwa imewasili ama inawasili katika uwanja wa Jamhuri Dodoma katika mchezo wao wa CRDB FA Cup ambapo mechi hiyo itapigwa dhidi ya Dodoma United, na moja kati ya vitu ambavyo of course vinasubiriwa kwa hamu ni pamoja na performance kubwa kutoka kwa wananchi hawa ama ili jeshi la wananchi wa Dar es Salaam Young Africans, na takriban wachezaji wengi ambao wanaonekana hapo wamekuwa wanaonekana katika hali ya kuwa ni fiti, wako fiti physical and mentally. Namuona Okla Magic hapa akiwa anawasili katika uwanja wa Jamhuri na akiwa na furaha kweli kweli, lakini pia na wachezaji wengine ambao wanaonekana hapa, huyu ni Ibrahim Bacca na lakini pia Abdulkarim Msheri naye akiwa na kibegi chake anawasili katika uwanja huu wa Dodoma. Na of course moja kati ya kitu ama mission kubwa ya Young Africans ni kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika mchezo huo, wanahakikisha wanapata matokeo mazuri ambayo yatawatofautisha wao na watani wao ambao wametolewa jana katika michuano ya hii ya CRDB FA Cup. Na huyu ni Joseph Gede, striker wa Young Africans ambaye of course amekuwa na msaada mkubwa na amekuwa na improvement kubwa katika kikosi cha Yanga mara baada ya kupewa nafasi kadhaa na kocha. Lakini pia huyu ni kocha Msenegali ambaye pia yupo na kikosi cha Young Africans ambao mission yao kubwa ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo huo, na of course ni maandalizi mazuri ambayo ameyafanya akiwa Dar es Salaam, lakini pia experience kubwa ambayo ameipata akiwa katika CAF Champions League inaweza ikawasaidia kwa kiasi kikubwa sana kufanya vizuri katika mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji. Naam, na huyu ni Dennis Nkane, Wonder Kids, mmoja kati ya watoto ambao of course wana talent kubwa ya mpira, alisajiliwa akitokea Dodoma Jiji na this time around anayetumikia Young Africans akiwa kama mchezaji mdogo kabisa ndani ya klabu hiyo, na of course ni kitu kikubwa Shwabo ya Abubakar Salum, lakini akiwa na Mzize Clement ama unaweza kumuita Waridi, na huyu ni Max Nzengeli pia of course kuna kama combination ya kiurafiki naiona siku hizi inaendelea katika kambi ya Yanga baina ya Dennis Nkane lakini pia na Max Nzengeli, na kuna of course kama sikosei basi ni urafiki ambao ni mzuri sana. Na huyu ni Joyce Lomalisa Mutambala akiwa na simu yake anafanya mawasiliano na watu wake wa karibu pengine. Na huyu ni Kibabake Nixon, mmoja kati ya wachezaji wadogo ambao wana talent kubwa bila shaka. Na huyu ni kocha viongozi wa Young Africans na waona hapa katika uwanja huu wa Dodoma, na moja kati ya vitu ambavyo wanavianikiza na kuviweka sawa ni maandalizi yao kuelekea katika mchezo huo. Naam, na kitu pekee ambacho kinahitajika ni positive result, yani matokeo chanya ambayo yatawasaidia kusonga mbele ili kuweza kujihakikishia kutoa taji la CRDB FA Cup. Na huyu ni Stephen Aziz Ki akiwa na bleach yake, akiwa na moja kati ya viongozi wa Young Africans, na moja kati ya vitu ambavyo vinahitajika this time around ni kuona jinsi gani ambavyo timu itakwenda kupata matokeo mazuri. Stephen Aziz Ki amekuwa na wakati mzuri kweli kweli katika msimu huu ambao anakwenda kumaliza mkataba wake ndani ya Young Africans, na performance yake imekuwa ni wonderful performance, imekuwa ni performance ya hali ya juu kweli kweli, na kumekuwa na taarifa ni rumors, tetesi ya kwanza Stephen Aziz Ki anahitajika na baadhi ya vilabu kutoka pale South Africa ikiwemo na Orlando Pirates, lakini pia Kaizer Chiefs pamoja na Mamelodi Sundowns. Ni taarifa zenye ukweli kiasi gani tutapata kufahamu hapo mbeleni kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Stephen Aziz Ki akiwa katika gari nyeupe hii Clown anafanya mawasiliano, sijui ni nani ambaye yupo katika hii gari ndani, lakini hapana shaka ni aidha kiongozi ama ni mchezaji wa Young Africans. Na so far so good, ni mawasiliano positive, pengine inaweza kuwa hivyo. Na huyu ni Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans akiwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Na swala ni moja tu ama kampeni ni moja tu, ni kuhakikisha wanatoa kila kikombe ambacho wanashiriki ndani ya msimu huu, na hapana shaka ukweli ambao uko wazi ni kwamba Young Africans ni timu ambayo inaongoza kwa performance nzuri katika michuano mingi ambayo wameshiriki tangia tu Engineer Hersi Said awe kiongozi.